Gilly Bonny Online TV.
Nianze kwa kusema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wetu walikamatwa usiku wa kuamkia siku ya Jumatano wakiwa mahotelini, hawakukamatwa kwenye mkutano. Sasa jana kwa mara ya kwanza polisi wametangaza kwamba sio tu kwamba wanamshikilia mwenyekiti Dar es Salaam, lakini vile vile wametangaza wanamshikilia kwa sababu gani. Kwa taarifa ambayo imetolewa jana na kwa vyombo vya habari na msemaji wa jeshi la polisi Kiri Meiona, polisi wamedai kwamba wanamshikilia mwenyekiti kwa tuhuma za ugaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mwenyekiti Mbowe sio gaidi. Hajawahi kujishughulisha na vitendo vya kigaidi katika maisha yake yote. Hajawahi kujishirikisha na yote, kwa sababu amekuwa uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni mapema mwaka 2018. Mnafahamu kwamba mwenyekiti Mbowe na wenzake waliadhibiwa baada ya kupatikana hatia na mahakama ya hakimu tatu tarehe 21 ya mwezi uliopita, mwezi Juni, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitamka kwamba huko kutiwa hatiani kulikofanywa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kulikuwa kwa makosa, kwa sababu na kwa hiyo ikafuta hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi. Kwa naposema kwamba mwenyekiti hajawahi kupatikana na hatia ya kosa lolote la jinai katika maisha yake yote, nina maana hiyo. Kwa mtu anayetaka kuuliza mbona alifungwa afahamu kwamba Mahakama Kuu imesema mwezi tu uliopita kwamba mwenye, na ni sehemu ya mlolongo mrefu wa makosa ya kubambika ya jinai ambayo mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema wameyafunguliwa katika vipindi mbalimbali na serikali ya CCM na jeshi lake la polisi kwa sababu tu ya kuwa viongozi na wanachama wa Chadema. Hilo nafikiri ni vizuri tukalielewa hivyo. Kwa nini mwenyekiti anashtakiwa sasa hivi?
Mchaga saa nyingine.
Kwa nini wanasema wanataka wamuunganishe na kesi ya ugaidi? Hii kesi ya ugaidi ni kesi ipi hiyo? Mwaka jana wakati wa uchaguzi kulikuwa na vita kubwa sana, kulikuwa na vita kubwa ambayo iliendeshwa mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambayo kwa kutumia vita hiyo biashara za mwenyekiti na baadaye baada ya Byakanwa kuondoka, vita hiyo hiyo iliendelezwa na yule ambaye sasa anashtakiwa kwa mauaji na ujambazi, yani mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya. Na kesi yenyewe ipo katika mahakama, ni kesi ya kiuchumi by the way. Nitawasomea muda si mrefu majina yao, lakini ni wote kwa sheria ya uhujumu uchumi yanaitwa ni makosa ya kigaidi, lakini kesi iliyofunguliwa ni kesi ya uhujumu uchumi, kesi namba 63 ya mwaka 2020, kesi ya kiuchumi namba 63 ya mwaka 2020, participating in economic terrorist meeting. Yani kuna kosa linaitwa kuongoza wa kimtandao organized, kosa la kufanya mkutano wa kigaidi, kosa la madawa ya kulevya kufanya. Wamekutwa wanadaiwa kukutwa na noti feki za dola na euro. Makosa ambayo katika miaka mitano ya, na kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni, njama hizi hazifanikiwi sana sana, zinatuongezea nguvu na ari ya mapambano na zinatuongezea heshima na imani kwa wananchi. Tofauti na hivyo unavyofikiria kwamba ukimshtaki Tanzania tu, Nelson Mandela alikuwa mfungwa wa kisiasa wa ugaidi, alishtakiwa kwa ugaidi na uhaini. Milton Obote, Jomo Kenyatta, Robert Mugabe, Sam Nujoma wa Namibia, Kenneth Kaunda wa Zambia, watawaongezea wananchi hasira dhidi ya utawala huu wa kidhalimu. Sasa dunia kwa huyu ndanie kwamba ni tofauti na Magufuli hawa nasema anaweza akawa gaidi ambalo hata Magufuli hakujaribu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.